Cheza mchezo wa marudiano siku ya Jumanne. Mchezo utakuwa saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo kuwepo kwetu hapa tumewaleta karibu zaidi ili sote kwa pamoja tujue kwamba tuna mchezo muhimu sana wa kucheza dhidi ya DR Congo, mchezo ambao tunahitaji alama tatu muhimu katika mchezo huo kwa sababu tunatafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2025. Matokeo mazuri maana yake ni kwamba yanatuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu AFCON ya 2025. Taifa Stars imekuwa na tabia ya kufuzu katika miaka ya karibuni katika AFCON. Tulikuwa kwenye AFCON pale Misri, lakini tulikuwa kwenye AFCON Ivory Coast, na sasa tunaisaka nafasi ya kucheza AFCON ya 2025 pale Morocco. Jambo hili ni letu sote, jambo hili si la mtu mmoja. Jambo hili maana yake ni kwamba unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia bendera ya Tanzania ambayo kufanya vizuri kwa Taifa Stars maana yake ni kwamba bendera ya taifa inaendelea kupepea vyema. Katika mchezo huo wa Jumanne ambao utachezwa saa 10 za jioni, viingilio vimewekwa rafiki kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kwenda kutazama mchezo huo dhidi ya DR Congo. Viingilio vitakuwa shilingi 2000 katika maeneo yote ya mzunguko ambako ndio kunabeba mashabiki wengi zaidi. Utaona kwamba tumezingatia katika eneo hilo kwa sababu ndilo eneo linabeba mashabiki wengi zaidi, ukiacha maeneo mengine ambayo yanabeba mashabiki wachache, ambako hata hivyo kiingilio cha juu ni shilingi 5,000 ambako ni VIP B pamoja na VIP C. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ni viingilio rafiki. Twende tukawasupport nyota wetu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, wanapambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania. Matokeo ambayo tumeyapata jana pale DR Congo tumeyasahau, tunakwenda kutazama mchezo ambao unafuata. Tumepoteza mchezo lakini hatuja lose focus ya kuelekea kwenye kufuzu AFCON ambalo ndio lengo letu kubwa. Lengo hili litatimia tukiwa na ushirikiano wa pamoja sote, kwa sababu sisi ni Watanzania na hiyo ni timu yetu ya Tanzania. Kwa hivyo kila mmoja anayo nafasi yake katika eneo lake. Wachezaji nafasi yao ni uwanjani, wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Walimu eneo lao ni sehemu ya ufundi kuhakikisha kwamba wanatia ufundi ambao unakwenda kuisaidia timu yetu. Lakini sisi Watanzania wengine eneo letu maana yake ni uwanjani kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa support kwa vijana wetu na kuona kwamba kweli tupo kwenye uwanja wa nyumbani. Jana matokeo ambayo yamepatikana, hata goli ambalo limefungwa, mimi nasema kwamba ni goli la ndondocha. Unaliona namna ambavyo limefungwa, lakini sisi kwetu hapa Benjamin Mkapa tutawafunga magoli mazuri, magoli ambayo hakika yatatupa nafasi nzuri ya kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu AFCON ya 2025. Sote tujione tunalo jukumu kwa timu yetu ya taifa, kila mmoja kwa eneo lake, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hivyo nichukue nafasi hii niwakaribishe uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo upo katika muda mzuri wa saa 10 za jioni. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe kwamba tunavuna alama muhimu kabisa katika mchezo huo wa hapo Jumanne. Tafadhali sana niwaombe tena Watanzania, unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia utaifa wetu. Hili ni jambo letu sote. Kwa hivyo nawaomba sana tukutane Benjamin Mkapa kwa kiingilio cha shilingi 2000 mzunguko na shilingi 5,000 eneo la VIP. Woyo woyo woyo. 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 Katika eneo hili kama ambavyo mnaona kwamba tumeambatana pia na watu mbalimbali ambao wako hapa, yote ni kuonyesha uzalendo wao. Kisugu ni mmoja kati ya mashabiki ambao wamekuwa wakiongozana sana na timu ya taifa maeneo mbalimbali, lakini amekuwa akitoa support kubwa pia katika maeneo mbalimbali. Ni mmoja kati ya mashabiki wa mfano, lakini pia tunaye Godi, na ukiona hapa huyu anatoka ni shabiki wa Simba na huyu ni shabiki wa Young Africans, lakini kwenye jambo la national team unawaona wote wako pamoja na wanafurahi pamoja, kwa sababu Taifa Stars ama timu za taifa Maana yake zinatuunganisha sisi sote. Kuna mwingine na mwingine yupo nyuma hapa, naye pia vile vile bosi mchezaji naye kutoka Azam. Unaona kwamba kwa pamoja wapo katika eneo hili, yote ni kuonyesha mshikamano wetu kwamba hili ni jambo la taifa, si jambo la mtu mmoja, si jambo la TFF peke yake. Kwa hiyo nitawapa nafasi pia nao waseme kitu kuelekea kwenye mchezo wetu wa kufuzu AFCON dhidi ya DR Congo.
Ngoja nianze kutia nono. Tanzania oye! Tanzania oye! Bana, kwa majina naitwa Godi Yanga, lakini tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Bana, wote tumeuona mchezo uliopita dhidi ya Kongo pale katika ardhi ya Kinshasa, Kongo. Timu yetu imecheza vizuri sana sana, imetia matumaini, na kama kuna sehemu pekee ambayo tumeombwa msamaha na wachezaji wetu, tunakumbuka mchezo wa Guinea away, wachezaji wamefanya vizuri mchezo wa away, na mchezo wa Kongo pia wamecheza vizuri sana. Imekuwa bahati mbaya tu kwa goli la ndondokera, tunasema watoto wa mjini, goli la ndondokera walilopata Kongo. Ukiangalia kikosi cha Kongo kwa macho yenu manne, wale wameita wachezaji wengi ambao ni Wafaransa, sijui Wabelgiji, wenyewe wazao pale Kongo wanaogopa kuwaita, wanajua shughuli watakayokutana nao na Taifa Stars. Sasa kwa uwezo walionyesha wachezaji wetu, tunakuja kwenye mchezo wa nyumbani, mchezo ambao unahitaji mashabiki kuwapa support wachezaji wetu. Tujitokeze kwa wingi. Kiingilio cha shilingi 2000 ni kiingilio halisi ambacho kila Mtanzania anaweza kumudu. Tujitokeze Benjamin Mkapa kuwapa support wachezaji wetu. Wachezaji wanahitaji nguvu ya mashabiki ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kama tunaweza kujitokeza kwenye timu zetu za vilabu, why tunashindwa kuujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya timu ya taifa? Twendeni tukaujaze uwanja, tuwape nguvu wachezaji wetu waweze kutokea matokeo mazuri. Bana, tukutane wapi? Kwa Mkapa. Tukutane wapi? Kwa Mkapa. Hapa hatoki mtu bwana, Mikoi Kisugu karibu. Tanzania oye! Oye! Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mnatoa support sana katika taifa letu, hususan katika timu ya taifa. Mtanisamehe kidogo sauti imeondoka kwa sababu nilikuwa kwenye safari. Nimerudi leo alfajiri, lakini nikasema hapana, hakuna kusinzia. Tutaingia mtaani kwenda kuhamasisha Watanzania wenzetu kuhakikisha tunakwenda kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Niwaambie siri moja tu. Moja ya Kongo katika mechi ya jana, namna ambavyo Wakongo walivyotoka kuisupport timu yao. Kama Wakongo walitoka kuisupport timu yao, kwa nini Watanzania tuko kwetu tusitoke kwenda kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania? Tuwapongeze sana chama cha mpira. Wamekeka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania. Mtanzania ukiwa na 10,000, maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano. Huna sababu ya kusita. Una sababu ya kumsaidia Mtanzania mwenzako. Mwambie twendeni tukaunge mkono timu yetu ya taifa nini ya Tanzania, kwa sababu uzalendo wa kweli unapatikana katika timu ya taifa. Na hii mechi inahitaji mashabiki. Hii mechi inahitaji Watanzania. Leo Tanzania hapa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Uwanja wa Taifa unajaa watu wangapi? 60,000. Maana yake tukaamua kujitoa wana Dar es Salaam 25% tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa, na naamini hilo linafanyaje? Linawezekana. Tuna deni kubwa kwa wachezaji. Jana mmeshuhudia namna ambavyo wachezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania wafanyaje, walivyo support, walivyo spirit. Ili spirit yao iongezeke ya kupambana, lazima twendeni tukawape support ya Benjamin William Mkapa. Jana Wakongo walijaa, lakini kujaa kwao wachezaji wetu walipambana kuonyesha namna ambavyo wana uwezo mkubwa wa kupambana na wanaweza kupata nini matokeo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watake wasitake, Wakongo watakaa, iwe mchana watakaa, iwe usiku watakaa, iwe na mvua watakaa, iwe na jua watakaa. Kama Wakongo watagusa ardhi ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, watavuta hewa ya kwetu. Hawana sababu Wakongo kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Guys, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa inshallah, kiingilio 2000. Asante sana.
Kwa jina naitwa Bosi mchezaji ni shabiki na mhamasishaji wa klabu ya Azam FC. Leo hii tupo katika jambo la kitaifa, jambo linalohusu Tanzania. Hakuna utimu, hakuna unini. Tunapaswa kujitokeza kwenda kuisupport Taifa Stars kwa sababu tuna timu iliyokuwa bora katika misimu hii. TFF chini ya rais wetu Karia amekuwa akipambana, amehakikisha tunakuwa na timu bora, timu ambayo tuna uwezo wa kushinda na kucheza vizuri, kiwe kiwanja cha nyumbani, kiwe cha ugenini. Kwa hiyo mechi ya Jumanne sio ya kukosa, tunapaswa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunashinda mchezo. Tanzania jambo letu leo ni moja, twende tukaanikize ushindi, twende tukapambane, twende tukape support wachezaji wetu.
Uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mechi ya marudiano kati ya DRC Congo pamoja na Tanzania baada ya Taifa Stars kule kuondoka kwa kupoteza goli moja dhidi ya DRC Congo, na leo ndo uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mechi hiyo, zikiwa zimebakia siku 4 tu kuelekea katika mechi ambayo itapigwa katika viwanja vya Benjamin Mkapa.